Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tuombe. Baba, katika jina la Bwana wetu mpendwa Yesu Kristo, tunayo heshima kubwa kutambua uwepo wako na neema yako katikati yetu jioni ya leo. Tuko tayari kusikia na kujifunza kutoka kwako Roho Mtakatifu. Tunajikabidhi mikononi mwako, tunaomba utufundishe, tunaomba utupe usikivu wa ndani, e Bwana, kwa ajili ya yale ambayo umekusudia Mungu Mtakatifu kutufunulia. Tunaomba utukufu wako e Bwana ukadhihirike wazi katikati yetu. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kukushukuru, amen. Basi nitumie fursa hii tena kuwakaribisha siku hii ya leo. Leo ni siku ya pili kati ya siku 5 ambazo Bwana ametupa kwa ajili ya semina hii inayohusu mambo ya utumishi. Lakini katika siku 5 Bwana ametupa siku 4 za kufunga. Leo ni siku yetu ya kwanza ya kufunga kwetu. Na wale waliokuwepo siku ya jana, kama hukuwepo siku ya jana, somo liko tayari kwenye YouTube. Ni kazi yako tu kuingia pale kwenye YouTube na kuandika Peter Undole, utapata lile somo la jana. Na utakumbuka jana Mungu alisema na sisi kwa habari ya sifa njema katika utumishi. Hakuna utumishi wowote unaoweza kuendelea bila kubebwa na sifa njema. Sifa njema ndiyo inabeba utumishi. Ukimwangalia Yesu, ukimwangalia Paulo, ukimwangalia Petro, angalia mitume, utumishi wao wote ulibebwa na sifa njema. Na adui siku zote anapotaka kufanya mashambulizi kwenye utumishi wa mtu yoyote, huwa analenga kwanza kuchafua sifa njema. Na nilisema jinsi ambavyo Mungu ameachilia neema, ambayo hiyo neema ndiyo kazi yake, inatutengenezea sisi sifa njema. Hivi tulivyo ni kwa sababu ya neema ya Mungu. Neema ya Mungu inatufundisha kukataa ubaya na tamaa za kidunia. Lengo lake ni nini? Ni kututengenezea sifa njema. Ili iweje? Ili utumishi wetu usipate kulaumiwa. Matokeo yawe nini? Ili huo utumishi ulete matokeo yaliyo bora kwa ajili ya utukufu wa Mungu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kama kuna kitu cha kulinda na kutunza na kukifanyia kazi ni sifa njema. Tangu Mungu aliponipa mkazo wa jambo hili, nimekuwa nikimlilia tu kwamba Mungu, naomba sifa njema kwenye ndoa yangu, naomba sifa njema kwenye utumishi wangu, nisaidie nisije nikaharibu sifa njema ya utumishi wangu, nipe neema yako. Ndio kiu na maombi ambayo Mungu ameiweka kwenye maisha yangu kwa kipindi hiki, na naamini ni ajenda yangu sasa ya kudumu mpaka pale atakapotoka katika ulimwengu huu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa leo tunapiga hatua kidogo. Ujumbe wetu unabebwa na maneno yanayosema Bwana wa mavuno na watendakazi wake katika mavuno. Bwana wa mavuno na watendakazi wake katika mavuno. Na maandiko ambayo tunayasimamia yanatoka kwenye kile kitabu cha Luka sura ya 10 na mstari ule wa kwanza mpaka wa 3. Na tukipata nafasi huko mbele tunaweza tukawa tunaangalia kwenye Mathayo pale sura ya 10 mstari wa kwanza mpaka wa 42. Lakini msingi wetu tunaujenga pale kwenye Luka sura ya 10 mstari wa kwanza mpaka wa 3, ambapo Biblia inasema: basi baada ya hayo Bwana aliweka na wengine 70, akawatuma wawili wawili wamtangulie kwenda kila mji Na kila mahali alipokusudia kwenda mwenyewe. Akawaambia, mavuno ni mengi, lakini watendakazi ni wachache. Basi muombeni Bwana wa mavuno apeleke watendakazi katika mavuno yake. Enendeni, koma, angalieni, koma, na watuma kama wana kondoo katikati ya mbwa mwitu. Huu mstari wa tatu kwenye injili zingine anasema angalieni, na watuma kama kondoo. Hapa anasema kama wana kondoo. Sehemu nyingine anasema kama kondoo, na watuma kama kondoo katikati ya mbwa mwitu. Naomba utafakari sana iko kipengele, tutazungumza labda kesho au kesho kutwa, lakini kuna ajenda muhimu sana hapo ya utumishi wetu. Sasa basi, kama kuna ajenda ambayo imechukua nafasi kubwa sana katika ufalme wa Mungu kwenye majira tuliyonayo, ni ajenda ya mavuno. Ni ajenda ya mavuno. Ndiyo ajenda ambayo imebeba umuhimu mkubwa, imebeba sehemu kubwa ya ufalme wa Mungu wetu. Na nilipokuwa nikitafakari na Mungu alipokuwa akinitafakarisha na kunipa kuona haya mambo, alinirudisha moja kwa moja kwenye maisha tuliyokuwa tunaishi na marehemu baba. Those days, babangu mimi alikuwa ni mkulima mzuri sana tu wa mpunga, kwa sababu alikuwa afisa kilimo. Kwa hiyo kilimo ilikuwa ni sehemu ya maisha yake, ilikuwa ndio maisha yake. Kwa hiyo tulikuwa tukitoka shule, especially mimi, yani natoka shule nashuka mahali ambapo wazazi wangu walikuwa wanakaa. Nikishuka pale, shughuli ni moja tu ya kuvuna mpunga. Vuna mpunga. Sasa kabla ya mavuno, babangu alikuwa anatayarisha shamba. Anatayarisha shamba, linafyekwa, inaingizwa trekta, wanapiga haro, wanakuja wanapanda, alafu wanakuja wanang'olea. Umeona, kung'olea unaweza ukainama hivi kiuno hakina kazi, hakina kazi. Kwa hiyo nikawa najaribu kuona ile picha. Kuna sehemu nyingine Yesu anasema nyinyi mnavuna mavuno ambayo wengine waliyataabikia, nyinyi mnakuja kuvuna yale ambayo wengine walitaabikia. Kwa hiyo nikawa naangalia ile tabu ambayo baba alikuwa anaipata kwenye kutayarisha shamba na kupanda huo mpunga. Lakini sasa mavuno yanapokuja, ule mpunga umeiva, unakaa namna hii, unautazama hivi, masuke yale yameinama tu namna hii, unaangalia yameiva namna hii. Hakuna kitu ambacho mkulima anapata shida kama ambapo mavuno yako tayari namna hii, alafu hakuna wavunaji. Hakuna wavunaji. Na baba yangu Mungu alimjalia neema, tunaweza kusema alikuwa na mkono mzuri, alikuwa akilima anapata. Sasa wananchi wengine wakawa wanamuonea wivu, wanawaambia watu msiende kuvuna kwa yule mzee, maana mpunga lazima ukatwe, msiende. Kwa hiyo unaona, yani unakaa unatazama namna hii, mpunga umeiva namna hii, alafu wavunaji hakuna. Ilikuwa wakati mwingine inatupa kulia machozi kwamba kwa sababu muda ule ukipita, ule mpunga kule kwetu tunasema unagojoka, unagojoka maana yake unavunjika namna hii. Ukivunjika namna hii, kwenda kuvuna kwake ni shida, unaharibika. Kwa hiyo mavuno yanaharibika. Kwa hiyo nikawa najaribu kumwelewa Yesu anaposema angalieni, mavuno ni mengi, yako tayari, lakini watendakazi ni wachache. Nikawa najaribu kuona taabu aliyoitabikia pale msalabani. Amegongomewa pale, amepigwa pale, analia, amevuliwa nguo, amefanyiwa kila aina ya dhihaka, ametemewa mate, amechomwa mkuki, Anapata taabu kwa ajili ya haya mavuno, ameyataabikia, alafu saa imefika ya kuvuna, alafu wavunaji hakuna, wavunaji hakuna. Ni masononeko kiasi gani kwa mkulima? Ni masononeko kiasi gani ambayo Yesu anayapata? Kwa hiyo najaribu kupata hii tone ya Yesu anayosema hapa kwamba mavuno ni mengi lakini watenda kazi ni wachache. Kwa hiyo tulikuwa tunajitahidi, mimi na baba yangu tunaanza kuingia wenyewe, tunakata, tunafyeka, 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 tunamaliza eka moja, tunafyeka. Wengine sasa ndio wanaanza, wanakuja, wanatukuta katikati, tunawapa utafyeka eka nusu eka, utafyeka. Kwa hiyo hivyo mpaka ule mpunga tunakuja tunakusanya, alafu unapigwa ule mpunga, alafu yale mavuno nayatoa shambani nayapeleka kijijini kwa baiskeli. Nilishawahi kusomba gunia 100 kwa baiskeli na kwenda njiani, lile gunia nimebeba robo tatu ya gunia, naanguka nalo chini namna hii kwa sababu njia ni mbovu, alafu naanza kuinua tena namna hii kuweka, napanda na kwenda mpaka kijijini, gunia 100 naingiza ndani ya ghala. Baada ya kuhifadhi ndani ya kuweka kwenye ghala, kwenye chumba, kinachofuata sasa ni kuhifadhi yale mavuno, kwa sababu wako panya, unaweza kuharibu, wako wezi wanaweza kuja kuiba. Kwa hiyo ikawa inatugharimu sasa kuyalinda yale mavuno. Tuko kwenye kipindi cha kumvunia Yesu mavuno, lakini pia kumekosekana watu wa kuyalinda mavuno ambayo tayari yamevunwa. Mungu akitupa neema tutaona uko mbele kidogo. Kwa hiyo nilikuwa najaribu kukutengenezea picha upate ile sensitivity, yaani usione kitu cha kawaida haya maneno, yaani Roho Mtakatifu ayalete kwako kwa uzito unaostahili. Jichukulie tu kwamba wewe ndio mkulima, umelima, alafu mpunga uko tayari, alafu hakuna wavunaji, ule mpunga unavyoharibika, maanake nguvu yako yote inapotea. Sasa kama mavuno yako tayari alafu watenda kazi hakuna, maana yake kazi ya msalaba ile, maumivu ya Yesu na mateso yake yote inakuwa ni kazi bure. Ili nifanya nilie machozi na kumwambia Bwana, nisaidie, nitengeneze niwe chombo kinachofaa kwa ajili ya kukuvunia mavuno. Siwezi kujitengeneza mwenyewe, lakini naelewa unachokisema kwa sababu ulinipitisha kwenye kulima, ulinipitisha kwenye kuvuna. Ninajua mateso na masononeko mkulima anayoyapata wakati mavuno yake yako tayari, alafu hakuna watendakazi. Nikamwambia Bwana nisaidie, na wenzangu wote watakaonisikiliza wape kuelewa concept hii, wape kuelewa concept hii. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa Bwana wa mavuno na watenda kazi katika mavuno. Bwana wa mavuno anaelewa maumivu na shauku yake ya kutaka mavuno yavunwe, lakini yavunwe, lakini watenda kazi kwanza ni wachache, lakini pili hata waliopo hawaelewi hiyo concept, hawaelewi. Ndio maana tukienda polepole, ukiangalia kwenye kile kitabu cha Mathayo, Mathayo sura ya 24 na mstari ule wa 32 mpaka wa 41. Mathayo sura ya 24 mstari ule wa 32 mpaka ule wa 41, anasema hivi: basi kwa mtini jifunzeni mfano, tawi lake likiisha kuchipuka na kuchanua majani, mwatambua ya kuwa wakati wa mavuno ukaribu. Nanyi kadhalika myaonapo haya yote, tambueni ya kuwa yu karibu malangoni. Amin nawaambia, kizazi hiki hakitapita hata hayo yote yatakapotimia. Mbingu na nchi zitapita, lakini maneno yangu hayatapita kamwe. Walakini habari ya siku ile na saa ile hakuna aijuaye, hata malaika walio mbinguni wala mwana ila Baba peke yake. Kwa maana kama vile ilivyokuwa siku za Nuhu, ndivyo kutakavyokuwa kuja kwake mwana wa Adamu. Kwa kuwa kama vile siku zile zilizokuwa kabla ya gharika, watu walikuwa wakila na kunywa, wakioa na kuolewa, hata siku ile aliyoingia Nuhu katika safina, wasitambue, hata gharika ikaja ikawachukua wote. Ndivyo kutakavyokuwa kuja kwake mwana wa Adamu. Wakati ule watu wawili watakuwako kondeni, mmoja atatwaliwa, mmoja ataachwa. Wanawake wawili watakuwa wakisaga ngano, mmoja atatwaliwa, mmoja ataachwa. Kesheni basi, kwa maana hamjui ni siku ipi atakayokuja Bwana wenu. Bwana Yesu asifiwe. Mistari ya kule mwanzoni alikuwa anawaonyesha kwamba dalili zile, utakuwa sijui matetemeko, sijui taifa litapigana taifa, sijui nini, anawaonyesha. Alafu anawaambia kwamba jifunzeni basi kwa mtini. Mnapoona sijui majani yale yametokeza namna hii, mnajua kwamba wakati wa mavuno umeshafanya nini? Umeshakaribia. Umeshakaribia. Alafu anawaambia kwamba saa hii ya kuja kwa mwana wa Adamu hii hakuna mtu anayejua, itakuja ghafla. Alafu anaendelea anaeleza jinsi ambavyo mavuno yatapotea. Anasema itakuwa kama wakati wa Nuhu. Wakati Nuhu anaingia kwenye safina, wengine walikuwa na maisha yao kama kawaida, siku ile ilivyojia ghafla. Kwa hiyo ni mavuno yaliyokuwa tayari, lakini yalipotea. Kwa sababu Nuhu alifanya kazi siku 120. Lakini anasema watakuwepo wanawake wawili wanasaga ngano, mmoja atatwaliwa, mwingine atapotea. Mwingine atapotea. Anachotaka kueleza ni nini? Anachotaka ni kujenga hiyo sensitivity, kuona kwamba kuna hatari ya kupoteza, ya kuwa na upotevu mwingi wa mavuno, kwa sababu watu hawana hiyo sense of timing, hawana hiyo sense ya kumkubali Bwana. Na sisi ambao tumepewa hiyo sense, hatuna sense of time kuona kwamba muda ukipita haya mavuno yanaharibika, yataharibika. Kwa hiyo anajaribu kutupa lugha ya namna hiyo ili tuweze kubeba ule uzito ambao yeye anao. Sijui ukiliangalia kanisa hivi sasa. Jana nilikuwa mahali kwenye fundraising, mtumishi mmoja aliandaa chakula cha jioni kwa ajili ya kufanya fundraising ya mambo ya huduma. Tukakutana na mzee mmoja mtumishi wa Mungu, akawa ananiambia, ananiuliza, unaonaje kazi ya Mungu miaka hii na wakati labda wewe ulipokuwa umeokoka? Kwa sababu ili happen kwamba ni kama mimi wakati nakuwa kwenye utumishi those days, wale watumishi niliokuwa nakuwa nao, yeye ndio yuko nao sasa. Kwa hiyo tukapata mazungumzo fulani mazuri. Nikawa namwambia ninachokiona sasa hivi ni tofauti na wakati sisi tunakuwa. Kwa sababu hata ukituangalia sisi watumishi wenyewe hatuna sense of responsibility ya kwamba tumeitwa tufanye nini. Kwa sababu nimekuambia kama kuna ajenda ambayo imeshika kwenye ufalme kwenye nyakati zetu ni ajenda ya mavuno. Lakini sijui kwamba sisi wavunaji au watumishi tunatambua hilo kwa kiwango gani. Kwa sababu utaona tu huko mbele tunavyokwenda. Tunatambua hilo kwa kiwango gani? Kwa sababu utambuzi utaonyesha priority kwamba tumeweka kipaumbele kwenye ajenda ya mavuno kwa kiwango gani. Maneno haya yote ya Yesu haya yanataka tuwe sensitized na ajenda ya mavuno. Kwa sababu utumishi wetu wote sisi, utumishi wetu wote unalenga kitu gani kama sio mavuno? Unalenga kitu gani? Lakini utaona namna ambavyo tumedigress. Vitu vya ajabu ajabu tu, mambo ya uongo uongo tu, mambo ya hovyo hovyo tu kwenye utumishi. Tumekuwa na utumishi usiokuwa na sifa njema kwa sababu tumeacha ajenda ambayo inaweza kubeba utumishi wetu. Tumeiacha. Tumeiacha. Lakini Ukiangalia kwenye Yohana, angalia kwenye Yohana sura ile ya 4 mstari wa 30 kuanzia wa 33 pale. Yohana sura ile ya 4 tukianzia mstari ule wa 33 anasema, basi wanafunzi wake wakasemezana. Labda tuanzie mstari wa 30. Basi wakatoka mjini wakamwendea. Huko nyuma wanafunzi wakamsihi wakisema, Rabi, ule. Akawaambia, mimi ninacho chakula msichokijua ninyi. Basi wanafunzi wake wakasemezana, je, mtu amemletea chakula? Yesu akawaambia, chakula changu ndicho hiki, niyatende mapenzi yake aliyenipeleka, nikaimalize kazi yake. Hamsemi ninyi bado miezi 4 ndipo yaja mavuno? Tazama, mimi nawaambieni, inueni macho yenu mtazame mashamba, ya kuwa yamekwisha kuwa meupe tayari kwa mavuno. Naye avunaye hupokea mshahara na kukusanya matunda kwa uzima wa milele, ili yeye apandaye na yeye avunaye wapate kufurahi pamoja. Kwa maana hapo neno hilo huwa kweli, mmoja hupanda akavuna mwingine. Mimi naliwatuma muyavune msiyoyataabikia, wengine walitaabikia, nanyi mmeingia katika taabu yao. Bwana Yesu asifiwe sana. Hawa wanafunzi walikuwa wametoka huko, wakawa wamemkuta Yesu pale na mama Msamaria, wakamwambia, Bwana, chakula. Yesu akawaambia, mimi ninacho chakula msichokijua ninyi, na chakula changu ni hiki, niyatende mapenzi yake yeye aliyenipeleka. Unajua, chakula kibinadamu ni kitu ambacho kinaonekana ni muhimu kwa maisha. Yaani sio kinaonekana, ndivyo kilivyo. Ndio kinabeba maisha chakula. Bila chakula hatupo. Kwa hiyo Yesu anaposema chakula changu ni hiki, niyatende mapenzi yake yeye aliyenipeleka, nikamalize hiyo kazi aliyonitia. Alafu anawaonyesha sasa, anasema tazameni, nyinyi mnasema bado miezi 4 sijui tufanye mavuno, lakini anasema tazama mashamba yalivyo meupe tayari. Kwa nini? Kwa mavuno. Maana yake anachowaambia, anachowaonyesha ni kwamba chakula changu, maana kitu cha muhimu kwangu mimi ni mavuno, sio kitu kingine. Ajenda ya muhimu, chakula changu kinachonifanya nikae hapa duniani ni mavuno. Angalieni mashamba yalivyo meupe tayari kwa mavuno. Hamsemi ninyi bado miezi 4 ndipo yaja mavuno? Tazama mimi nawaambieni, inueni macho yenu mtazame mashamba, ya kuwa yamekwisha kuwa meupe tayari kwa mavuno. Maana yake Yesu hapa anamaanisha nini? Hawa jamaa wako naye, lakini hawana sense of serving him, kwa maana ya ajenda ya mavuno kwao haipo. Sensitivity ya mavuno kwao haipo. Kwa hiyo Yesu anawaambia nyinyi ni kama hamjielewi, mimi niko hapa purposely for one agenda, kuhakikisha kwamba mavuno yamevunwa. Iko ndio chakula changu usiku na mchana, nikilala nikiamka, nachofikiri ni kwamba kuhakikisha mavuno yameingia ghalani, mavuno yameingia ghalani. Alafu nawaambia tazameni mashamba, tazameni. Maana yake anataka kuwaingizia kwa nguvu, waone, wapokee, wapate hiyo responsibility. Kanisa la leo, watumishi sisi wa leo, tunakiona kile ambacho Yesu anatuonyesha kwamba mashamba tayari ni meupe. Anasema tazameni. Tutazame nini? Tutazame mashamba. Tunapoiangalia Tanzania namna hii, tunapopeleka macho kwenye vilabu vya pombe, kwenye makasino, anasema mavuno tayari, kwa sababu kazi ya msalaba nimekwisha kuifanya. Nimekwisha kupanda, nimekwisha kung'olea, mavuno tayari. Kazi yetu ni kwenda kuwatoa watu kwenye ulevi.
Kazi yetu ni kwenda kuwatoa watu kwenye zinaa. Kazi yetu ni kwenda kuwatoa watu kwenye uchawi. Anasema mavuno yako tayari. Ni kwa kiwango gani tuna mzigo? Tuna mzigo. Ni kwa kiwango gani tunaona utayari wa mavuno na kuwa na mzigo wa kuyavuna haya mavuno? Ni kwa kiwango gani tunaumia kuona kwamba haya mavuno tusipovuna yanapotea? Ni kwa kiwango gani? Anasema naye avunaye hupokea mshahara. Naye avunaye hupokea mshahara. Anajaribu kuweka hiyo sensitivity kwamba hii kazi mnayofanya ya mavuno mnayotakiwa kuifanya ni kazi yenye malipo, ni kazi yenye mshahara, ni kazi yenye mshahara. Naye avunaye hupokea mshahara na kukusanya matunda kwa uzima wa milele, ili yeye apandaye na yeye avunaye wapate kufurahi pamoja. Tupate kufurahi na Mungu wetu pamoja tunapoona walevi wanamgeukia Yesu Kristo. Mungu anafurahi na sisi tunafurahi. Tupate kufurahi pamoja tunapoona wachawi wanamgeukia Mungu aliye hai. Furaha yetu ni nini leo hii, watenda kazi shambani mwa Bwana? Furaha yetu ni kupata magari makubwa makubwa. Furaha yetu ni kupata majumba makubwa makubwa. Furaha yetu ni kupata vitu vya ulimwengu huu. Sio vibaya, sio vibaya. Lakini kwa mtazamo ambao Yesu Kristo anatutazamisha, furaha yetu pamoja na Mungu aliye hai iwe kuona kwamba tumeyaleta mavuno ghalani, tumeyaleta mavuno ghalani. Naye avunaye hupokea mshahara na kukusanya matunda kwa uzima wa milele, na kukusanya matunda kwa uzima wa milele. Tunapoona namna hiyo, Baba anafurahi na sisi tunafurahi pamoja naye. Anasema mimi naliwatuma muyavune yale msiyoyataabikia. Gerard, haujafa kwa mlevi wa aina yoyote. Hata mlevi mmoja hajawahi kufa kwa ajili yake. Wala mimi sijawahi kufa kwa kahaba hata mmoja, hata nusu kahaba sijawahi. Lakini tunayataabikia. Ametutuma tuyavune yale ambayo hatujayataabikia. Wengine walitaabikia, yeye aliyataabikia pale msalabani. Lakini sisi tunaingia kushiriki taabu ile ile pamoja naye. Na ndio maana tunafunga kumwambia Mungu, okoa watu wa ukoo wangu, okoa wadogo zangu ambao hawakutambui, okoa dada zangu ambao ni walevi, ni makahaba. Tunamlilia Bwana kwa machozi, tunaingia kushiriki kwenye taabu ile ile ambayo Bwana wetu Yesu Kristo alitaabikia haya mavuno, alitaabikia haya mavuno. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiangalia kwenye kitabu cha Luka, nataka upate tu ile sensitivity ambayo Yesu amekuwa akiitengeneza miongoni mwa watumishi. Wapokee mzigo wa kuvuna mavuno, wapokee mzigo wa kuvuna mavuno. Luka ile sura ya 21 kuanzia ule mstari wa 29 mpaka ule wa 35, Biblia inasema namna hii. Luka 21 29 mpaka 35 kule anasema, akawaambia mfano, utazameni mtini na miti mingine yote, wakati iishapo kuchipuka, mwaona na kutambua wenyewe ya kwamba majira ya mavuno yamekwisha kuwa karibu. Nanyi kadhalika, muonapo mambo hayo yanaanza kutokea, tambueni ya kwamba ufalme wa Mungu ukaribu. Amin nawaambieni, kizazi hiki hakitapita hata haya yote yatimie. Mbingu na nchi zitapita, lakini maneno yangu hayatapita. Kumbuka anarudia yale yale ya kwenye Luka, anarudia yale yale aliyosema Mathayo kwa staili nyingine kidogo. Basi jiangalieni mioyo yenu, isije ikalemewa na ulafi na ulevi na masumbufu ya maisha haya, Siku ile ikawajia ghafla kama mtego unasavyo, kwa kuwa ndivyo itakavyowajilia watu wote wakaao juu ya uso wa dunia nzima. Ilinipa kukaa kidogo na kutafakari. Anasema mbingu na nchi zitapita, lakini maneno yangu hayatapita kamwe. Maana yake nini? Maana yake anaonyesha uthabiti, anaonyesha ukweli, anaonyesha reality ya maneno yake, kwamba fanya mchezo na kitu kingine, lakini zingatia anachokiongea, kwa sababu kama mbingu na vitu vingine zitapita na nchi itapita, lakini maneno yake haiwezi kutanguka hata moja. Alafu anawapa sasa sensitivity, anasema kwamba jiangalieni mioyo yenu. Hao wanafunzi, jiangalieni mioyo yenu isielemewe na ulevi na ulafi. Alafu ile siku ikawajia ghafla. Mioyo yenu isielemewe na ulevi na ulafi na masumbufu ya maisha haya. Alafu ile siku ikawajia ghafla. Anawapa sensitization, msisitizo kwa habari ya mavuno. Kwa habari ya mavuno, kwamba mkifanya mchezo kuna namna fulani ambayo mavuno yatapotea. Kwa sababu wao wenyewe ni wavunaji, lakini wao wenyewe ni mavuno. Wao ni wavunaji, lakini wao wenyewe ni mavuno. Kwa hiyo nawaambia mkizembea tu kidogo mtapotea kama mavuno, mtapotea. Anasema mioyo yetu isielemewe na ulevi na ulafi. Ni watu wangapi huko mtaani wameelemewa na ulevi na ulafi? Nilikuwa mahali fulani siku moja, nilialikwa na ndugu zangu, sherehe sherehe kidogo. Sasa wamekaa walevi walevi, wamekaa walevi walevi, mimi nimekaa hapo kama mchungaji. Wanasema sasa, mpigie simu fulani, yule atakuja tu, ukimwambia kuna pombe hapa, anapanda gari sasa hivi. Na yule wanaomuita mimi namfahamu, ni mwanakwaya mzuri huko kanisani kwao, mwanakwaya mzuri. Na siku ile ilikuwa siku yao ya mazoezi. Wakasema wewe mpigie bwana, mpigie. Hapo mpigie. Ikashikwa simu. Gaga gaga gaga. Au uko wapi? Tuko hapa bwana, tuko hapa tunapiga vitu vya panda basi gari. Nashukia kituo gani? Nashukia kituo gani? Ndani ya dakika chache huyo hapa tunamuona. Nikamsalimia, Pastor Undole, uko hapa, sio nini nini nini. Mimi nimekaa zangu pale, wanapiga vitu vyao pale. Kwa nachotaka kukwambia ni nini? Hii ni hali ya kuelemewa. Amesahau hata kwamba yeye ni mwanakwaya kwenye kanisa lao, mwanakwaya, na amesahau kwamba ni siku ya mazoezi. Alivyoambiwa tu kuna pombe, maana wenzake wanamjua, wanasema huyu ukimwambia tu kuna, yani hawezi kuacha kuja, anailisha vyote. Hiyo ni hali ya kuelemewa. Kuna watu wangapi wameelemewa na ulevi? Kuna watu wangapi wameelemewa na ukahaba? Mwambie kuja kanisani, atakwambia bwana sina nini. Akipigiwa simu na demu wake anailisha mambo mengine yote, yote anailisha, yote yote anailisha. Kaelemewa huyu, kaelemewa. Kanisani anaona kama vile, lakini akipigiwa demu tuna boyfriend wake, yani atadanganya anavyoweza kudanganya maadamu aende. Ameelemewa. Yesu anajaribu tu kutuonyesha ili tupate mzigo kwamba mavuno yako tayari, lakini watenda kazi ni wachache. Hawa watu wameelemewa. Nani atakayekwenda kuwatoa kwenye ulevi? Nani atakayekwenda kuwatoa kwenye ukahaba? Nani atakayekwenda kuwatoa kwenye uchawi? Yesu anasema tazameni wanangu, tazameni watendakazi wangu, mavuno yako tayari, yako tayari, yako tayari. Maana siku hii inakuja, itawajia ghafla kama mtego, na ikitokea tumepoteza haya mavuno. Wakati Yesu Aliyataabikia. Huyu mlevi tunayemwona ni mlevi huyu tunamdharau, Yesu alikufa kwa ajili yake. Huyu kahaba huyu tunayemwona kahaba tunamdharau, Yesu alikufa kwa ajili yake. Walikuwepo makahaba wakina Rahabu na waliujia ufalme. Walikuwepo walevi wengi tu na waliujia ufalme. Watu wameelemewa ndugu zangu. Niko kwenye grupu moja la mtaani huko. Niko tu nimekaa kule nasikiliza sikiliza. Mtu mmoja akaingiza mada leo, anasema kwamba kwa sababu najua wengi hawamjui Mungu. Kwa hiyo wako wanapinga pinga maneno ya Mungu na kuhalalisha vitu vyao wanavyotaka kuhalalisha. Akasema Mungu hakukataza kuoa wanawake wengi. Hata Biblia alipomwambia Adam zaeni mkaongezeke, hakumwekea katazo. Na ndio maana hakuwaadhibu hao wengine. Kwa hiyo wanajaribu kujenga jenga hoja za kipumbavu pumbavu namna hiyo. Nikakaa nikasikiliza, yani roho nyingine inaniambia nimjibu, roho nyingine inaniambia kwamba hawa wameshachagua nguvu ya upotevu, usipoteze muda wako. Lakini nyingine anasema Baadaye nikasikia tu msukumo wa kuandikia ile Mathayo 19:1 mpaka ngapi pale, kwamba wale wa Mafarisayo walikuwa wanamuuliza Yesu, ni halali kwa kila namna mtu kumwacha mke wake na nini na nini? Ni swali ambalo linaonyesha kabisa kwamba sio kwamba hawajui, ila wanataka kutengeneza uhalali fulani wa dhambi zao, ndio maana wanauliza swali la namna hiyo. Kwa hiyo hawa wanaojenga hoja za namna hii sio kwamba hawajui, lakini wanataka kutengenezea dhambi uhalali na kuwafanya wengine waendelee kukaa kwenye huo uovu. Lakini Yesu akawaambia nini? Kwani tangu mwanzo ilikuwaje? Tangu mwanzo ilikuwaje? Mungu aliumba mke mmoja na mume mmoja tangu mwanzo, lakini kwa sababu ya ugumu wa mioyo yenu Musa ndio akawaruhusu, lakini haikuwa hivyo originally. Haikuwa hivyo. Kwa hiyo kwa nini msifuate origin? Kwa nini msifuate origin? Sasa kwa nini nimekuambia hivi? Nataka kukuonyesha tu jinsi ambavyo watu wameelemewa. Yesu anatuambia tuwatazame hawa kwa mtazamo wa mavuno. Tusiwatazame hawa kwa mtazamo wa dhambi zao na maovu yao na namna wanavyojenga hoja kutetea uovu. Anasema tuwatazame hawa kwa jicho la mavuno, kwa jicho la mavuno. Uovu wao hauna nguvu zaidi ya ile kazi ya msalaba pale. Uovu wao hauna nguvu zaidi ya neema ya Mungu iliyoonekana pale msalabani. Kwa hiyo ndio maana anasema neema ya Mungu iwaokoaye wanadamu imefunuliwa, imefunuliwa, imefunuliwa. Kwa hiyo tukiipeleka namna hii itawafundisha kukataa ushawishi wa kidunia. Bwana Yesu asifiwe sana. Fungua pamoja na mimi kwenye kitabu cha Marko. Marko sura ile ya 13 mstari wa 28 mpaka wa 37 pale. Mstari wa 28 mpaka wa 37 anasema ni vitu anavirudia na kwa namna tofauti tofauti kwenye hizi Injili. Anasema kwa mtini jifunzeni mfano, tawi lake liishapokuwa laini na kuchanua majani, mwatambua ya kuwa wakati wa mavuno ni karibu. Ona hawa Mathayo, Yohana, Luka, Marko, wote wamebeba hiyo ajenda. Uone kwamba ni ajenda ambayo imeshika nafasi kubwa katika ufalme wa Mungu. Ni ajenda ambayo ndiyo priority. Anasema nanyi kadhalika myaonapo mambo hayo yanaanza, tambueni ya kuwa yu karibu malangoni. Amini nawaambieni, kizazi hiki hakitapita hata hayo yote yatimie. Mbingu na nchi zitapita, lakini maneno yangu hayatapita kamwe. Walakini habari ya siku ile na saa ile hakuna aijuaye, hata malaika walioko mbinguni, wala mwana, ila Baba. Angalieni, kesheni, Napenda maneno haya. Kwa kuwa hamjui wakati ule utakapokuwapo. Mfano wake ni kama mtu mwenye kusafiri. Hapo ndio napataka, ndio nyongeza ambayo Marko ameiongeza. Anasema mtu mwenye kusafiri ameiacha nyumba yake, amewapa watumwa wake amri, na kila mtu kazi yake, naye amemwamuru bawabu akeshe. Kesheni basi, kwa maana hamjui ajapo bwana wa nyumba, kwamba ni jioni au kwamba ni usiku wa manane, au awikapo jimbi au asubuhi, asije akawasili ghafla akawakuta mmelala. Na hilo niwaambialo ninyi, nawaambia wote, kesheni. Msisitizo wa Marko ni kwamba tuwe katika hali ambayo tunakesha, tusikutwe tumelala, kwa sababu anasema swala hili la kuvuna mavuno limefananishwa na mtu ambaye alisafiri akaiacha nyumba yake na kuwapa watumwa amri. Kila mtu amepewa kazi, kila mtu amepewa kazi, na kazi tuliopewa ni ajenda ya mavuno. Mwenyewe amesafiri, amekuja, ametuachia kazi, amesafiri, ametuachia sisi ajenda ya mavuno. Anasema atakapokuja haipaswi atukute tumelala. Tumelala maana yake nini? Maana yake hatuwajibiki na ile ajenda ambayo tumepewa tuifanyie kazi. Na hii ndiyo hatari ambayo Marko anatutazamisha. Nikarudi nikaangalia kwenye kanisa, nikamwambia Mungu, sisi ambao ndio umetuachia jukumu hili la kuvuna mavuno, umeenda zako safari, lakini ni kama tumelala, ni kama tumelala. Wachungaji ni kama tumelala, wainjilisti ni kama wamelala, walimu ni kama wamelala, mitume ni kama wamelala. Hakuna ule mkazo na msisitizo wa ajenda ya mavuno, ya kumvunia Bwana mavuno. Kila mmoja amerelax namna hii, anafanya cha kwake, lakini sio ajenda ya ufalme ya kumvunia Bwana mavuno. Marko anasema asije akawasili ghafla akawakuta mmelala. Manake hamfanyi ile ajenda ambayo mmepewa kuifanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Hallelujah. Glory be to God. Sasa kama ambavyo nimesema kwamba haya mazingira yote ambayo tumeyaangalia ni msisitizo ambao Yohana, Marko, Luka, Mathayo wote wanajenga kwenye hiyo ajenda ya mavuno, ajenda ya ufalme ambayo ni kumvunia Bwana mavuno. Ndio ajenda ya nyakati, ndio ajenda ya nyakati ya wakati ambao tulionao. Sasa kama hatuoni ajenda ya mavuno umuhimu wake, kwamba inastahili kupewa nafasi, maana yake badala yake tutaweka ajenda zingine. Na hili liko wazi kabisa. Ukiangalia tu, tumeacha ajenda ya mavuno, tumeweka sana, tumeemphasize sana ajenda ya mafanikio. Sasa hivi ni vibaya. Yaani shida yetu tumeshindwa kuprioritize, tumeshindwa kuweka vipaumbele. Badala ya ajenda ya mavuno kuchukua nafasi ya kwanza, sisi tumeweka nafasi ya kwanza ajenda ya mafanikio, alafu mavuno sijui imekuwa ni ajenda ya ngapi kule. Tumelala. Kwa hiyo mkazo umekuwa ni mafanikio, kila kukicha ni mafanikio, kila kukicha ni mafanikio. Lakini tumtazame Yesu Kristo mwenyewe. Walipomletea ajenda ya mafanikio vis-a-vis ajenda ya mavuno, aliwaambia nini? Mathayo 6:33. Akawaambia kwamba utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, Hayo mengine mtazidishiwa. Maana yake priority, kipaumbele ni mavuno, ni ajenda ya ufalme ambayo ni mavuno. Mafanikio haiwezi ikawa ni ajenda inayotangulia kwenye ufalme wa Mungu. Hapana. Inaweza ikawa ni ajenda, lakini sio ajenda namba moja, sio ajenda inayotangulia. Hapana. Anasema ajenda inayotangulia ni mavuno. Ajenda inayotangulia ni ufalme wa Mungu, kuhakikisha ya kwamba tunavuna mavuno, tunapeleka ghalani, tunapeleka ghalani. Hiyo ndiyo ajenda namba moja. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo jicho la Roho Mtakatifu limeona jinsi ambavyo watendakazi sisi tumeshindwa kuipa ajenda ya ufalme ya kuvuna mavuno kipaumbele. Kwa hiyo tumeweka ajenda ambazo hazikustahili kupata nafasi ya kwanza, ndio tumezipa nafasi ya kwanza. Kwa sababu kila tukisimama tunazungumzia habari ya utajiri wa dunia hii. Sio vibaya, lakini sio ajenda inayotakiwa iwe namba moja. Kila tukisimama tunawaambia watu tukufanikiwa kama ajenda namba moja, sio vibaya, lakini haistahili iwe ajenda namba moja. Ni ajenda sawa, lakini sio namba moja. Kila tukisimama nyota yako imefifia, kwa hiyo njoo hiyo nyota isafishwe. Hiyo ndio tunafanya ajenda namba moja, lakini sivyo ambavyo Yesu amefundisha. Nilikuwa najitahidi sana kufuatilia Yesu alivyokuwa anafundisha. Nikawa naangalia sana, kwani Yesu hakuona tatizo la watu kuchukuliwa nyota zao? Hakuona. Yesu hakuona tatizo la watu sijui nyota zao sijui kufanya, hakuona. Lakini nikawa natafuta sana wapi Yesu alikuwa anasema kwamba nyota yako imeibiwa, kwa hiyo narejesha. Yesu kwani hakuona haya matatizo? Nilikuwa najitafakarisha mwenyewe tu, sipingani na mtu yoyote, lakini nilikuwa najitafakarisha mwenyewe kwamba Yesu alihubiri kitu gani, aliongea kitu gani, ajenda yake ya kwanza ilikuwa nini? Kwani hakuona kwamba hawa watu ni maskini? Kwani hakuona kwamba hawa watu wanahitaji mafanikio? Hakuona? Kwa nini alikuja na ajenda namba moja ya kuvuna mavuno? Kwa nini? Tunatangaza watu kurejeshewa nyota zao, na tunasahau kabisa kuwaambia hao watu wanaorejeshewa nyota zao kwamba imewapasa kutubu dhambi zao na kumwamini Yesu Kristo. Kwa hiyo mtu anafurahia kurejeshewa nyota yake kama inarejeshwa kweli, lakini hana uhakika kwamba akifa leo atakwenda mbinguni. Anafurahia muujiza tu, sijui kapata mimba, kapata mtoto, sijui kapona, lakini hana uhakika kwamba akifa atakwenda mbinguni. Mimi nakwambia ajenda ya kwanza ni mavuno kuingia ghalani. Ndio maana Yesu alipoletewa yule mtu aliyepooza, Yesu hakuwa na shida ya kupooza kwake. Yesu alikuwa anapata shida kwamba huyu ataingia mbinguni au ataingia. Ndio maana kitu cha kwanza alimwambia, mwanangu, umesamehewa dhambi zako, umesamehewa dhambi zako. Kwanza nikupe hakikisho la kuingia mbinguni kwanza. Sahau habari ya magonjwa na kila kitu. Kwanza ni hakikisho la wewe kuingia mbinguni. Glory be to God. Kwa hiyo akamwambia umesamehewa dhambi zako. Hiyo ndio kitu cha kwanza, ndio ajenda ya kwanza. Alafu uponyaji wa mwili ni ajenda namba 2, 3 zinazofuata namna hiyo. Lakini tunatanguliza ajenda ambazo sizo, tunaacha ile ajenda ya msingi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana hata ungefufua wafu leo hii, lakini huyo mfu utakayemfufua leo bado atakufa tu. Bado atakufa. Bado atakufa. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa katika mavuno haya unaweza kuwa na wavunaji na utaalamu au makini katika kuvuna. Unaweza kuwa na, katika uvunaji unaweza kuwa na wavunaji ambao hawana utaalamu au hawana umakini katika Kuvuna. Mimi nimeona shamba letu mpunga uko tayari kabisa, unawaleta wavunaji, lakini wanapovuna namna ile roho inauma, kwa sababu mpunga wote wanaupukutishia chini. Hajali, anatikisa tikisa namna hii tu, anatikisa, yani mpunga unateketea chini unakatia, mwingine anaukatia juu kabisa. Kwa hiyo huwezi hata kuuokota, unaharibika. Una mvunaji lakini hajui namna ya kuvuna, hajui. Nikawa namuuliza Mungu sana, shambani mwako sisi wote ambao tuko tunakuvunia mavuno, tunavuna sawa sawa, tunajua namna ya kukuvunia mavuno yako, au tunayaharibu mavuno yako, au tunayaharibu mavuno yako. Nikarudi kwenye teksti yetu sasa, anasema kwamba muombeni Bwana wa mavuno apeleke watendakazi. Nilikaa pale kwanza, nikaanza kumlilia Mungu. Muombeni Bwana wa mavuno apeleke watendakazi. Kwanza anatoa msisitizo, anatupa wajibu wa kuomba, alafu na anatupa kitu cha kuombea. Manake ni kama anawaangalia mitume namna hii, haoni kwamba wana mzigo wowote wa kuombea mavuno, haoni. Wao wanachoombea, Baba naomba unipe nyumba, naomba unipe gari, naomba ukanipandishe cheo, naomba ukanifanikishe, naomba si ukanipe ndoa nzuri, naomba. Yesu hana shida na hayo, hana shida, hana shida. Lakini anaangalia namna hii, anasema hawajui hata priority ya maombi, kwamba waombe kitu gani, waombe kitu gani, kwa sababu hitaji la nyakati ndilo linatutengenezea ajenda ya maombi. Hitaji la nyakati ndilo linatutengenezea ajenda ya maombi. Kwa hiyo anawaangalia na wanavyoomba, anaona hao watu hawajielewi. Huu ni wakati wa kuomba magari kweli? Huu ni wakati wa kuomba nyumba nzuri kweli? Wakati mavuno yanaharibika, anawaambia muombeni Bwana wa mavuno apeleke watenda kazi, apeleke watenda kazi. Anawapa ajenda, anawapa msisitizo wa kuomba na ajenda ya kuombea, na ajenda ya kuombea. Muombeni, muombeni, manake ombeni, muombeni Bwana wa mavuno, Bwana wa mavuno apeleke watenda kazi, kwa sababu mavuno ni mengi, mavuno ni mengi. Mavuno ni mengi. Nikawa namwangalia ninapomalizia hapa, namwangalia Suleiman. Fungua pamoja na mimi ninapomalizia jioni ya leo kwenye kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ile ya 3 na mstari ule wa 10 mpaka ule wa mstari wa 10 mpaka ule wa 14. Mstari wa 10 mpaka wa 14 nasema, neno hili likawa jema machoni pa Bwana ya kuwa Suleiman ameomba neno hili. Mungu akamwambia, kwa kuwa umeomba neno hili, wala hukujitakia maisha ya siku nyingi, wala hukutaka utajiri kwa nafsi yako, wala hukutaka roho za adui zako, bali umejitakia akili za kujua hukumu, basi tazama, nimefanya kama ulivyosema. Tazama, nimekupa moyo wa hekima na wa akili, hata kabla yako hapatakuwa na mtu kama wewe, wala baada yako hatainuka mtu kama wewe. Na mambo yale usiyoyaomba, hapo ndio paliponikosha zaidi. Na mambo yale usiyoyaomba nimekupa, mali na fahari, hata hapatakuwa na mtu katika wafalme kama wewe siku zako zote. Bwana Yesu asifiwe. Suleiman alipowekwa kwenye kiti, aliweza kuangalia wakati alionao na majukumu alionayo, alafu akagundua kwamba alipoulizwa na Mungu kwamba omba lolote unalotaka nikupe, ule wakati ulionao ukamtengenezea ajenda. Akajua kwamba hapa ajenda ambayo natakiwa kumuomba Mungu, ni swala la mimi kuwa na hekima ili nijue namna ya kuingia na namna ya kutoka, kwa sababu mkutano huu ni mkubwa, mimi mwenyewe siwezi.
Mungu aliposikia namna hiyo akamwambia, umenikuna sana, kwa sababu ungeweza, anaambia hujaomba utajiri, hujaomba kwamba niwalipizie maadui zako mabaya, hujaomba hayo. Mstari wa ngapi pale? Neno hili basi, kama nimefanya hivyo ulivyosema, tazama nimekupa moyo, nimekupa hiyo, nawe ukienda na njia anasema mstari wa 11, Mungu akamwambia, kwa kuwa umeomba neno hili, wala hukujitakia maisha ya siku nyingi. Manake angeweza kumwambia Bwana, nipe maisha marefu, ni enjoy kwenye ufalme, ni enjoy, nikae muda mrefu. Suleiman hakuomba. Anamwambia wala hukutaka utajiri kwa nafsi yako, hukutaka utajiri kwa nafsi yako. Leo hii ni watumishi wangapi sisi tunaomba Mungu atupe utajiri kwa nafsi yetu, kwa ajili ya nafsi zetu? Nipe utajiri Bwana, nipe kufanikiwa Bwana, kwa ajili ya nafsi zetu. Mungu anaona, anaambia Suleiman, nimekutazama namna hii, hukuomba utajiri kwa ajili ya nafsi yako, ungeweza kuomba ungeweza kuomba. Anamwambia wala hukutaka roho za adui zako. Manake ungeweza kusema tu kwamba Bwana watazame wale, Mungu wafanyie kisasi wale. Ni watumishi wangapi leo hii tunawaombea maadui zetu mabaya? Tunawaombea watu wakutane na mabalaa na laana, tunawapa na laana kali kali namna hiyo. Ni watumishi wangapi? Mungu anamwambia Suleiman, hukuomba hayo yote, hukuomba hayo, lakini umeomba kile kitu ambacho kitakachokusaidia. Umeomba kitu ambacho ndio ajenda kwenye ufalme. Anamwambia nimekupa, na hata yale ambayo hujayaomba na yenyewe nimekupa. Nimekupa utajiri na mafanikio na kila kitu, wala hakutakuwa na mtu aliyefanikiwa kama wewe. Hakutakuwa na mtu namna hiyo. Kwa sababu wakati uliamua Suleiman aende na ajenda gani mbele za Mungu? Wakati tulionao ndugu zangu, sio wakati wa kumuomba Mungu magari, japo sio vibaya. Sio wakati wa kuomba sijui adui zetu walipiziwe visasi. Ni wakati wa kumuomba Bwana wa mavuno apeleke watendakazi wake. Manake mavuno yako tayari, lakini watendakazi ni wachache. Tunapokwenda na ajenda ya namna hiyo, Mungu atajua kwamba hawa watoto wangu wana akili, kwa sababu wameomba niwapeleke shambani. Hawawezi wakaenda shambani bila mimi kuwapatia fedha. Atatoa fedha za kutupeleka, atatupatia usafiri wa kutupeleka, atatupatia watu wa kututia moyo, atatupatia watu wa kutusapoti, atatupatia vifaa vya kutumika kwenye Injili, kwa sababu sisi hatukumuomba hivyo. Tumemuomba tu kwamba apeleke watendakazi shambani mwake ili kazi yake ikapate kutendeka, na kwa sababu ameona hali ya mioyo yetu kwamba tumeshika ile ajenda ya ufalme, atatupelekaje bila kutusapoti? Haiwezekani. Lazima atusapoti ili tukaifanye kazi yake. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nilipokuwa na tafakari hapa nikamwambia Bwana, tupeleke shambani mwako. Najua unapotupeleka wewe uko tayari na kutupa zana za sisi kwenda kutenda kazi yako. E Bwana, tuwezeshe, tusaidie, tusaidie. Yaani Mungu ameweka mzigo wa kumuomba, unajua anitume mimi niwe mmoja kati ya watendakazi wake. Nikajishtukia naanza tu kumwambia Bwana, uamsho unaoleta katika taifa letu, miongoni mwa watumishi utakaowatumia, ninaomba niwe mmoja wapo. E Bwana, ninaomba haya yawe maombi yako. Mwambie Bwana, miongoni mwa watendakazi utakaowatumia kuvuna mavuno katika nyakati za mwisho, mimi nisikose. E Bwana, ninaomba unijaze maarifa yako, ninaomba unijaze hekima yako, ninaomba unijaze uvumilivu wako, ninaomba unipe maisha ya utakatifu, ukanifanye chombo cha kupulia nafaka, ukanifanye chombo cha kutenda kazi iliyo njema kwenye nyakati zetu za mwisho. E Bwana, oh, Mungu nisaidie, Mungu nisaidie. Maombi tulionayo, ajenda tulionayo ni ya kumuomba Bwana ainue watoto wa kike katika ngazi zote, ainue wakina mama kwenye ngazi zote, ainue wakina baba kwenye Mwake, na anasema mnapokwenda semeni namna hii, oh, ufalme wa Mungu umewajilia, tubuni na kuiamini Injili. Haleluya kwa mwana kondoo. Bwana Yesu asifiwe. Anasema tazameni, tazameni, mavuno, mavuno ni tayari, muombeni Bwana wa mavuno apeleke watendakazi wake. Hiyo ndio ajenda namba moja. Ajenda zingine ndio zinafuata, sijui tupe gari, sijui ndio nini, zinafuata huko, lakini ya kwanza apeleke watendakazi wake. Nilijikuta nalia, tunamwambia Bwana, inawezekana mimi ni chombo, lakini sio kile chombo kizuri kwa ajili ya kuvunia mavuno. Ninaomba unifanye chombo chenye kufaa kwa kila kazi njema, kila kazi njema, kila kazi njema. Nahitaji utakatifu wako e Bwana, nahitaji sifa njema, sifa njema kwenye maisha yangu, nahitaji sifa njema kwenye ndoa yangu, nahitaji sifa njema. Oh, ili e Bwana utumishi wangu nyakati za mwisho ulete matokeo, ulete matokeo, ulete matokeo. Paulo anasema tusiwe kwazo la namna yoyote kwa mtu awe yoyote, ili utumishi wetu usije kulaumiwa. Katika kila neno tujipatie sifa njema. Watu wakitusema vibaya, tuhakikishe tunajipatia sifa njema. Watu wakitusema vizuri, tuhakikishe tunajipatia sifa njema. Tukipita kwenye dhiki, tuhakikishe tunatunza sifa yetu njema. Tukipita kwenye kujaribiwa, neema yake itutunze tuwe na sifa njema, ili tuweze kufanya kazi yenye kutukuka ya kumvunia Bwana mavuno. Haleluya kwa mwana kondoo Jesus. Baba, katika jina la Yesu Kristo, asante kwa uaminifu wako na baraka zako. Tunakushukuru kwa ajili ya neno lako jioni ya leo. Ni siku yetu ya pili ya semina yetu na siku ya kwanza ya mfungo. E Bwana, tunaomba usikie kuomba kwetu. E Bwana, weka mzigo, e Bwana mabwana, Mungu mtakatifu, wa sisi kutaka kutumwa, e Bwana, kama watendakazi wako. E Bwana Baba mtakatifu, Mungu mwenye enzi yote, tupe kuibeba hii ajenda kama ajenda namba moja kwenye maisha yetu ya kuingia kazini mwako, e Bwana, na kukuvunia mavuno katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Mimi pamoja na wenzangu hawa, tupe e Bwana mabwana kuelewa jambo hili, na tupe neema e Bwana mabwana ya kuchukua ajenda hii kwa msisitizo na uzito unaostahili e Bwana. Roho Mtakatifu, Roho wa Baba, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, tunaomba utupe hekima, tunaomba utupe roho ya uaminifu, utuvike utakatifu wako e Bwana, ukatutengeneze tuwe vyombo vinavyofaa e Bwana, vyenye kukufanyia kazi katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Tutengeneze Bwana katika kila jambo, tujipatie sifa njema, maana ni nyakati za mwisho e Bwana, mavuno yako tayari Jehova, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Baba, tunaomba wingi wa neema yako, tunaomba upako wako e Bwana, tunaomba mafuta yako e Bwana, tunaomba nguvu zako e Bwana, tunaomba utukufu wako e Bwana, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, na kwa damu ya mwana kondoo, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, na kwa damu ya mwana kondoo Jesus Christ. Simama kwa miguu yako. Hebu nenda mbele za Bwana kulingana na somo hili. Wewe mwenyewe jiombee wewe mwenyewe kwanza kabla hujawageukia wengine. Vile vipawa na karama Mungu alizoweka ndani yako, mwambie Bwana, naomba ufufue kazi yako ndani yangu, naomba ufufue kazi yako hapa Potas, naomba ufufue kazi yako Bwana mabwana kwenye taifa letu la Tanzania. Oh, tukayaone mavuno kama wewe unavyoyaona. Hebu nenda kwa mzigo jioni ya leo mbele za Mungu aliye hai, katika jina la Yesu Kristo aliye hai.